Chini chini yenye unaweza feel kabisa huu like wao jamaa wananiingilia kidesign. Yeah, but unaona una avoid, unalenga hizo my story. Yeah, so we don't give up on our talent because we know that we are the one who come up with it and God is the one who give us this gift. So tuna push nayo, hatutaki kujua kama tunasumbuliwa tuna.
Yeah, bado kwenye kampeni zetu za Secret of Future competition. Kama msanii, kama artist ambaye unataka kujoin the competition ya Secret of Future, na jinsi gani ya kujoin? So kuna hizo post hapo TikTok, pale Facebook, pale Instagram na kuna namba WhatsApp, unaweza kusubmit muziki wako hapo ili competition ya Secret of Future ziende kwa ufasaha zaidi. On my left side kuna mwambe itakuwa poa kaji introduce peke yake ndio ibambe zaidi. Bro, ni aje?
Poa sana.
Unaweza kuambia audience pale tu ni nani, umetokea wapi na kitu gani unashughulisha nacho sana?
Yo yo. Kwa majina mimi naitwa Mana Topsy. Yeah, natoka hapo Kalobeyei V1. Hapo ndio mimi naishingi.
Wow, so unajishughulisha na nini sana ama kitu gani unafanya sana hapa Kalobeyei?
Vitu yenye mimi nafanyanga huwa like kawaida yangu mimi ni msanii, naimbaga, hiyo ndio, this is what I do for a living. Yeah, so I'm an artist. I do afro, bongo, even rap I do. Yeah. That is.
So kama kuambia tu watu ama sisi pia tunataka tujue kitu gani kilikuinspire sana wewe kuanza kazi?
Okay, well, what inspired me in music? Like niko na hiyo passion kabisa. Yeah, I feel it. I feel in my soul, like I feel it is something that I can do. Si kwamba ni kitu mimi najiforce, but I really have the spirit, the strength. Yeah, I can compose, I can write. So the time whereby I realize that mi naimba, hapo ndio kwamba nimeshajua kumbe mimi hiyo talent ndio sasa yangu.
Ni yako ya.
Yeah, so I don't feel like I'm forcing.
So tukuite kwenye category gani? Tukuite young artist, legend ama tukuite upcoming?
Okay, actually mi ni upcoming.
Wow.
Yeah, so I'm an upcoming artist. So mi siwezi jiita mi ni legend cause like those of Diamond, Harmonize, hawa ndio tunajuanga ni legend sasa.
Ndio legend sasa.
Yeah, hapo ndio ma legend. Lakini sisi bado tunaanza, tuko chini. Yeah. Our level is still down, so bado tunaanza polepole. We don't tunatujui ni which time ndio sasa tutakuwa tunafikia wasanii kama hawa.
Kweli.
So mi bado ni upcoming artist.
Wow. So far how many song do you release ama gani usha upload YouTube tuseme hivyo?
Okay, well, I have two single songs and two collabo songs. Moja ni ile kwa Kalo All Stars. Sijui kama unajua kuna hiyo song ya Together.
Okay, lakini nakubali ya nakumbuka uko ndani pia.
Together. Yeah, hiyo song. I'm in. Yeah. So walikuwa wamechagua artists wenye wa stars wa Kalo ndio waimbe kwa hiyo song. So I was one of them and we did. And then but kuna hizo zingine pia yenye mimi niliimbaga. Alafu kuna moja tuliimba na kuna huyu jamaa anaitwa Party Boy. Yeah, is a collabo song. The title is Pressure. Even Nice One is inside that song. Yeah, tulifeature kina Nice One in. So the song is, yeah, iko quality. Siwezi sema iko juu, but somehow hata ukisikia unaweza you can yeah, you can unaweza like unaweza ona kaa iko poa somehow.
Iko at least ya. Ukasema unaweza kusikia iko poa ya.
Yeah, ina depend kwako vile utakuwa unasikia music, vile ina vibes. Yeah, that is it.
So kwa upande wako kwa hizo song zote ambazo unazipiga ni song gani ambayo inakubamba wewe kama wewe?
Song yenye inanibamba sana ni hiyo Pressure sasa.
So unataka utumie pia audience tusikie ama tuseme huyu jamaa kweli yuko na talent.
Yeah, hiyo song ya Pressure, si ndio?
Yeah.
Okay, like tuko ine na mi ndo niliimba first verse. Verse ya kwanza ni mimi, chorus ni Nice One, then last verse ni mimi. Yeah, so sijaimba chorus but mi ndio nilikam na hiyo project. Ndio nikawajunga hawa jamaa, then Nice One juu yeye ni producer, tukamwekelea pia hii naliona song ni inabamba, so akasema yeah, acha basi niingie.
Sasa niingie hapo ba. Yeah, of course.
Yeah. So that is it.
So unataka kutuambia pia kuna zile challenge ambazo kama artist huwa na face. Tunasema kama upcoming, tunasema kuwa tulikuwa kwa kambi interview nyingi ambazo tunafanya tukuuliza upcoming artists some of the challenge that he facing, anatuambia kuwa kuna hizo lack of fund, vitu kama hizo support, sometimes hata fans wanafanya wa lose hope.
Yeah.
So pia na wewe kuna challenge zako ambazo huwa una face. Unataka kutuambia some of the challenges that you facing.
Bana bana. Ziko mengi, ziko mingi sana. Yani unajua mostly sisi upcoming artists kitu yenye inatuface sana, yenye tunaona like inatu nini inatuzubaisha kiasi ni lack of fund. Alafu pia lack of support. Yani tukiwa na hizo fund yenye tunaweza push na music yetu, which mean like tunaweza even get more views, more subscribers on YouTube, followers kwa TikTok, everywhere on those platforms. Yeah, so like sisi hatuna support but tunajaribu, like we are just trying our best. We don't want to give up. We are trying harder so that tuone vile tunaweza fikia which level ndio tufikie watu, even let people also rate our percent. Tuko percent gani ni vile tu wanaweza tuona kama sisi kweli ni wasanii. Yeah. So vitu yenye inatuface sana sana ni Yani unapata sometime ignorance pia kwa watu. Yeah, kama labda unajua there are those jealous people. Wanaweza ona unaanza kumove far na wako chini.
Ni kweli. Na sasa tumrudishe huyu jamaa.
So kuna wanaanza vitu zingine chini chini yenye unaweza feel kabisa huu like wao jamaa wananiingilia kidesign. Yeah, but unaona una avoid, unalenga hizo my story. Yeah, so we don't give up on our talent because we know that we are the one who come up with it and God is the one who give us this gift. So tuna push nayo, hatutaki kujua kama tunasumbuliwa, tuna discouragewa na watu wengine. As long as it's my talent. Everyone has his own talent. Yeah, kila mtu ako na talent yake.
Ni kweli.
So it's my talent, I have to fight on it. Yeah, ni kama una fight kwa familia yako. Na ukiwa unakaa hivi basi, si njaa itakuwa itafika nyumbani kabisa.
Itakuwa.
So that is how we do also. Hivyo ndio tunakuanga kila mtu ako na challenges yenye ana face, but you need to fight as a man.
Okay.
Yeah, hivyo ndio inakuanga.
So nafikiri hata kama sijakaa Kalo, lakini najua kuwa in every career ama kwa kila kitu huwa kuna ile competition. So japokuwa sijui competition ya Kalobeyei inakaaje, lakini nikiangalia wewe nafikiri kuna kitu ambacho unacho, ule jamaa mwingine kuna kitu ako nacho na mwingine kuna kitu ako nacho. So wewe kwa upande wako competition hapa Kalobeyei wewe unaonaje? Unaimudu ama kuna vile inakulemea?
Competition hapo Kalobeyei inanibamba. Unajua vitu kaa hizi sasa ndio watu wanaanza kujua kumbe tuko na wasanii. Sasa without competition sometime huwezi jua kama unaweza fikia ile level. Because kuna mtu ama rafiki wako unaweza ona like huyu jamaa labda mimi naweza kuwa best kwako. Sasa unaweza kuwa best before ufanye compare. Lazima ujione kabisa, mjaribu hiyo compare. Sasa ukiona ume move on, ume move ahead of him. Sasa hapo ndio umeona kabisa kumbe mi I'm trying. Najaribu sasa kwa dream yangu. So now which mean acha ni fight harder ndio sasa nijaribu kurekebisha hizo yenye nilikuwa nimeziacha niweke zote pamoja ndio ni move pole pole sasa. So competition ni kitu nzuri sana kwa wasanii. Wanafaa kuwa na competition even every month, every year lazima iwe na competition kaya ya Kakuma Got Talent. Yeah, ndio sasa labda unaweza nini bahatika upate position nzuri 3 2 hapo 1. Yeah, so watu watakuwa sasa wanakutambua hapo vizuri, kumbe msanii huyu huyu alikuanga silent lakini alikuanga na vitu zake anapanga. Yeah, so competition ni kitu muhimu sana.
So Have you ever heard about Secret of Future competition?
Hiyo no actually.
Wow. So huko Kakuma pia kuna hizo competition ambazo ni za Secret of Future, na hizo competition huwa ni tough, ziko hard, very competitive kwa sababu wasanii huwa ni wengi na kila category ziko hapo, kuna rap, kuna afrobeat, kuna R&B na vingine vingi. So na pia tumekuwa tafuta wasanii, kuna hizo kwenye hizo campaign za kutafuta wasanii kwa kujoin hizo competition. So vipi wewe kama ukijoin hizo competition unajionaje, utachukua kwa award ama kwa sababu hujazoea?
Kabisa, I believe myself mimi naweza chukua. Siwezi sema siwezi chukua, no, but I believe it kabisa. Mimi naweza chukua cause sometimes most of the competition huwezi jua what happened at the beginning. Sijui yenye walikuwa wamepanga huku, lakini tunajaribu our best, at the end tunakuja kuona wametufanyia vibaya sana sana, tuseme hiyo ya Kakuma Got Talent, but like unajua sometime kitu wanaona even sometime kama uko sawa, uko perfect, yeah, huyu jamaa ako perfect, so anakuweka, lakini sasa kama umeenda as if you are not prepared, hapo sasa unajikuta uko down na yeye unapigwa chini.
Upigwa chini ya.
So mimi nafaa ni prepare kama kuna compare na mtaniambia ni which day, so I have to prepare for myself. Yeah, ni prepare the day yenye competition itafika, so I will be there on time and I'll be glad for that. Mimi nafurahia kabisa nikisikia mambo na compare because naona kuna hizo za Kakuma Media, Kakuma and Kalo Media yenye wanafanyanga huko. Ya hizo za Kakuma Media, so like tunaonaga online wana post post compare huko, lakini shida wana invite only watu wa kambi. Hawajawahi kuja hapo side ya Kalo. Walikujanga once but hatujapigia simu tena, but yeah, tunasema labda hatujui what's happened, but one day bado tutafika huku tunafanya compare na wao sasa tuone kabisa kama Kalo pia wanaweza kitu. Juu Kalo sahii wako chini hapo, like wako silent, hawajulikani sana sana huku.
Ni kweli.
Watu wa kambi wanajulikana, lakini pia sasa sisi wa Kalo tunafaa kujulikana huku kambi. Yeah.
Wow, so unaweza kuambia nini wasanii ambao wako kambi huko wakuwe ready wakikungoja, kwa sababu competition nafikiri you never know nani atashinda, si ndio? Kwa sababu ni vile umejiandaa na vile umejiandaa kwenye hizo competition ndio zinafanya wewe ukuwe mshindi. So unaweza kuambia neno gani ili wajue kuwa kuna mtu anakuja huko ambaye atawapea ugumu kwenye hizo competition?
Kitu yenye mimi naweza ambia kitu hivi, like naweza pigia freestyle wajue Wakalo wako tayari.
We are ready for that. We are ready for that.
Yeah.
So
Tutawapigia watu wa kambi, mjue tunawapigia freestyle, mjue kumbe watu wa Kalo wako na talent. Ndio hiyo siku yenye tutafika huku tutafai sasa, mjue kabisa kina nani ndio watakuwa best. Yeah, lazima wajue talent ni talent. They don't need to give up. Fight kwa talent yako, unajua kitu yenye unafanya. Hivyo ndio like.
So mimi naweza kuwa ready kunipigia freestyle now kwa sababu nafikiri hiyo utaisikia, yeah.
Okay, ninapiga. Yeah, naweza piga.
So tu tuambie tupigie freestyle now.
Okay, is a afro, our afro nini, afro hadi huko.
Amapiano. Yani amapiano, okay. We are chill outside. No more losing again. And me and my friend making fun outside. Hey, we go pop, we go dance, we go swim. I swear gonna make it real. Ain't nobody came and go as long as we conquer the entire world. Yeah. Ain't nobody, ain't nobody, ain't nobody, yeah. Ain't nobody go see us losing again. I say ain't nobody, yeah. I say ain't nobody, yeah, yeah, yeah. I'm winning, I winning, I winning, I, yeah. You go see us winning, I winning again. No more losing again. No more, we are winning, yeah. We are winning, yeah. We are winning, yeah. We are winning every competition. We are winning, yeah. We are winning, yeah. We are winning, yeah. We are winning every competition. Hivyo.
Nafikiri hiyo chorus imechukua message kubwa kwa sababu kwanza ni chorus inaingia kwenye competition kwa sababu unawaambia kuwa we are winning every competition.
Kabisa, I have to be serious. So lazima nijiprepare kabisa. Kama kuna any competition tunaingia tunapiga, tukifail tumefail. Huwezi enda kulaumu mtu mbona umenifanya, hapana. Yeah, so ni judges na ni wewe. You are on a stage na judges wako huko wanakuangalia vitu unafanya. Kama uko chini, yeah, wata rate pia uko chini. Uko juu basi watakurate uko juu. Hivyo ndio inakuanga. Hakuna mambo na corruption nini, hapana. Yeah, hivyo ndio inakuanga.
So unaweza kuambia nini fans wako ama audience ambao wanakukubali sana?
Okay, mafans wakubali sana as in like wataenda kuona, hatuwezi enda huko alafu niseme mimi ni star. Yeah, mjione kabisa huku kwa stage vile atakuwa na fire stage. Muone kabisa huu mtu anaweza, na kuna vile MC msanii akimaliza kuperform kuna vile MC anaweza sema huu mtu ameweza au vipi, mnasema ameweza. Kama hawezi mnasema hawezi. Sasa hapo ndio mtakuwa mnagundua. Sasa hatuwezi sema okay basi mimi nikifika stage mshout, oh mimi ndio sababu, mimi ndio sasa star. Hapana, hakuna vitu kaa hiyo. Yeah.
Oh, so neno moja kwa fellow artists ambao kwa Kalobeyei unawaambia nini ili kuwapea motivation pia?
Okay, neno moja kwa my fellow artists, so wanafaa kukua ready anytime. Yeah, so once you are motivated to something, you are passionate to something, you need to be ready anytime because you don't know the war will begin or any competition will come within the time you are preparing for whatever you are doing. So you need to be ready. Uvai kulala, usilale tafadhali, acha kuzubaa. So ujue competition zina come this year, hiyo ni new year 2026. So tunafaa kupata some changes ndio sasa wajue kumbe kuna watu wako silent lakini wana make kitu silent silent. Alafu mnakam kugundua watu kama yani tuseme kama akina Wingboy, yani umegundua mtu ameshajulikana sasa na mtu wa kambi tu.
Kweli.
Yeah, so watu wana, my fellow artists mnafaa kuprepare, so msilale.
Ready.
Yeah, mkuwe ready anytime.
Bye sana. Thank you for your time and I appreciate that, bro. Wow. Yeah, I'm your host D44 D4 and Comfort 1 DB in KRC K Town without forgetting this is Secret of Future. On one interview my camera Nicola Jenson. Bye bye.